Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Mpenzi mtazamaji, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, awali ya yote tumshukuru Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala aliyetuafikisha kufika wakati huu. Tutambue kwamba hatukufika wakati huu kwa sababu ya afya tulizonazo, kwani wapo watu walikuwa na afya nzuri kuliko sisi, lakini wametoweka mpaka sasa, hawako tena duniani. Mpenzi mtazamaji, leo tumepokea baadhi ya maswali ambayo watazamaji wetu na wasikilizaji wetu wameuliza, lakini kwa leo, kwa kulingana na wakati tuliokuwa nao, tutajibu swali moja tu ambalo linasema Uislamu unasemaje kuhusiana na mtumishi, namna anavyotakiwa kuwatumikia anaowatumikia. Uislamu unazungumzia vipi kuhusiana na mtumishi, anatakiwa awe vipi kwa anaowatumikia? Hili ndilo swali ambalo tumeamua ni baadhi ya maswali ambayo tumepokea kwa leo, na hili ndilo ambalo tutalijibu kulingana na wakati tuliokuwa nao. Sasa ili kujua Uislamu unasema nini kuhusiana na mtumishi, namna anavyotakiwa kuwa kwa anaowatumikia, twende pamoja kuanzia hapa. Kwanza kabisa tumsikilize Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huu ndio msingi wa mazungumzo yetu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anazungumza katika surati Zukhruf aya 32. Allah anasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'dhin darajati liyattakhidha ba'dhuhum ba'dhan sukhriya wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un. Allah anasema nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya. Allah anasema sisi ndiyo tuliogawa maisha kati ya binadamu katika maisha haya ya dunia. Wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'dhin, na sisi, Allah anasema, yani yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyonyanyua madaraja kati ya mtu na mtu mwingine. Warafa'na ba'dahum fawqa ba'dhin darajati, yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema yeye ndio aliyonyanyua madaraja kuwatofautisha watu wawe katika madaraja tofauti tofauti hapa duniani, wengine maskini, wengine matajiri. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema warafa'na ba'dahum fawqa ba'dhin darajati. Allah anasema yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyewatofautisha daraja za kimaisha binadamu, wengine wawe wa level fulani ya chini kwa maana maskini, wengine matajiri. Yeye ndo aliweka nidhamu hii. Amefanya hivi ili iwe nini? Allah Subhanahu wa Ta'ala anajibu swali hili yeye mwenyewe kwa kusema liyatakhidha ba'dhuhum ba'dhan sukhuriya. Allah anasema amefanya hivi kuwatofautisha watu katika level za kimaisha, wengine wawe maskini, wengine wawe matajiri. Liyatakhidha ba'dhuhum ba'dhan sukhuriya, ili wale wa kiwango cha chini cha kimaisha wawatumikie wale wa kiwango cha juu cha maisha. Kwa sababu kama wote tungekuwa maskini, nani angemtumikia mwenzake? Au sote tungekuwa matajiri, nani angekubali kwa salenda amtumikie tajiri mwenzake, wakati wote tuna mabilioni ya fedha? Maana yake kama sote Mwenyezi Mungu angetuumba tukawa wa hadhi moja ya kimaisha, kama ni maskini sote tukawa maskini wa kutupwa, kama ni utajiri wote tukawa matajiri, maana yake asingepatikana wa kumtumikia mwenzake. Huku kutofautiana kimaisha, mwingine anacho mwingine hana, yule asiye nache, asiye ambaye Mwenyezi Mungu kamfanyia taklifu, kwa maana kamkosesha riziki yake ikawa ndogo, ndio inapatikana sababu ya kumnyenyekea mwenye nacho, kukubali kusalenda kwa mwenzake kwamba nisipokubali kujishusha kwa huyu mwenye nacho sitopata alicho nacho. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ameweka nidhamu hii, ni yeye mwenyewe, sio sisi binadamu. Maanake hali ya umaskini, hata tungepigana vita tuseme tudhibiti umaskini duniani usiwepo, hicho kitu hakiwezekani, kwa sababu ndo nidhamu aliyoiumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iwepo, wawepo maskini na wawepo matajiri, ili tupate kutumikiana. Ukiwa huna na kuna mwingine anacho, we ambaye huna utakubali kusalenda, kujishusha ili upate kwa mwenye nacho.
Kadhalika mwenye nacho hawezi kukubali ashike tope aende akajenge nyumba, ashike mwiko aanze kujenga nyumba, wakati tajiri mwenye mabilioni ya fedha hawezi kukubali wakati maskini wapo. Huu ndio utaratibu aliotumbia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ufupi, aya hii inaeleza muamala wa utumishi. Aya hii inaeleza muamala, matendeano ya kiutumishi katika maisha. Uislamu unakubaliana na swala la kuajiriana. Swala la kuajiriana katika Uislamu lipo kwa mujibu wa aya hii. Maanake mwenye pesa atamwajiri asiye na pesa akafanya kazi kwa lengo, mwisho wa kazi apate ujira wake kwa ajili ya kuendesha maisha yake. Sasa ikiwa Uislamu unakubaliana na swala la kuajiriana, wewe ambaye umeajiriwa unatakiwa kuwa vipi kwa kazi yako unayoifanya? Maanake unapoajiriwa kufanya kazi, inawezekana kuna kazi ambayo unaifanya ambayo haihusiani na kudili na watu, lakini pia kuna kazi au ajira ambayo unakuwa umeipata unatakiwa kudili na watu. Sasa Uislamu unasema nini ukiajiriwa? Mpenzi mtazamaji, Uislamu ni dini ya usawa, na Uislamu ni dini ambayo inaheshimu sana utu wa mtu. Uislamu unatuhimiza kuheshimu utu wa mtu, kutovunja heshima ya mtu kwa sababu yoyote ile, hata kama huyo ambaye anatakiwa kuvunjiwa heshima yake labda ni maskini. Uislamu haufungui mlango wowote wa kumdhalilisha mtu, wa kumuona mtu fulani hana lolote, hana chochote kwa sababu ya hali yake aliyonayo, wala kumuona mtu fulani wa maana sana kwa sababu ya hali au kitu anachokimiliki. Mpenzi mtazamaji, katika maisha ya kawaida, hususan katika dunia ya kileo tunayoishi, mfumo wa kuajiriana ndio sehemu ya maisha, ndio sehemu ya maisha ambayo tunaishi. Lakini kuna baadhi ya watumishi wakishakuwa wameajiriwa katika maofisi, yawe maofisi ya watu binafsi au maofisi ya umma, taasisi za umma au taasisi za watu binafsi, wale baadhi ya watu walioajiriwa basi huwa wanahisi kule kupewa vitengo wakakaa kwenye viti vile vya kuwatumikia wengine, basi huwa wanahisi kitendo hicho kinaashiria kwamba wao ni bora kuliko ambao wako nje ya system ya ajira. Huu ni mtizamo mbaya sana na wala si mtizamo ambao unaendana na dini ya Kiislamu. Uislamu unakubaliana na swala la kuajiriwa, kuajiriana, lakini isiwe sababu ya kumuona anayekuja kutaka huduma kwako basi ni mtu dhalili, na wewe uliyekaa pale kwa ajili ya kutoa huduma ni mtu mwenye heshima zako, wewe ndio mtu sana kuliko watu wengine. Tunasema haya kwa sababu ndivyo baadhi ya watumishi wa maofisi ya umma au maofisi binafsi wako hivyo. Ni baadhi, si wote, baadhi wako hivyo. Na kwa kawaida huwa hatusemi makamilifu, hatudili na makamilifu, tunadili na mapungufu ya baadhi ya watu waliopo katika jamii ili kutengeneza jamii ikae katika sawasawa, katika misingi ambayo anairidhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nikupe mfano kwa taifa letu tu, ukiwasikiliza wale watoa ajira, na mtoa ajira mkuu katika nchi ni serikali. Ukiwauliza kila mwaka nchi yetu, vyuo vyetu vinawatoa wanafunzi wangapi waliomaliza chuo kikuu kwa uchache na digrii moja, na akirudi huku uraiani anataka kuajiriwa, utapewa takwimu ya wanafunzi wengi mno, na wote wanaomaliza hao wanahitaji wakitoka wakija huku uraiani wapate ajira, na mwajiri wao mkuu anategemea ni serikali, japo ziko taasisi zingine binafsi ambazo zinaajiri watu, lakini mwajiri mkuu wa mwanachuo yoyote anapomaliza anatamani aajiriwe na taasisi ya serikali, na serikali ndio taasisi mama wa kutoa ajira kwa wananchi wake. Lakini kiufupi, wanaomaliza vyuo ni wengi kuliko nafasi za ajira ambazo zinatengenezwa au zipo.
Pamoja na kwamba kila mwaka wako watu wanaostaafu, wanaofariki, kuna nafasi zinabaki wazi, lakini wanaozalishwa ni wengi zaidi kuliko nafasi mpya za ajira zinazotengenezwa au zinazoachwa wazi. Sasa wale ambao watakuwa wamebahatika kupata zile nafasi za ajira, wakishapata nafasi zile wakakaa kwenye viti vile kwa ajili ya kutumikia umma, wao baadhi ya watumishi hawa huwa wanajiona wao ni bora zaidi kuliko ambao wako nje ya mfumo wa ajira. Huu sio mtizamo sahihi kwa mujibu wa dini yetu tukufu ya Kiislamu. Si kwa mtizamo wa Uislamu tu, hata mtizamo wa kibinadamu hausemi kwamba mtu kishapata nafasi kukaa kwenye kiti fulani kwa ajili ya kutumikia watu, basi wewe kule kukaa kwenye kiti kile ni bora kuliko ambao wako nje. Utakubaliana na mimi kwamba yawezekana kuna watu wako nje ya system ya ajira ni bora zaidi kuliko wewe ambaye umekaa hapo, ambaye unajiona bora kuliko wale ambao wako nje. Kuna watu wana sifa za kukaa kwenye hicho kitu chako, kwenye hicho kiti ambacho umeaminiwa umekalia, wapo nje ya mfumo wa ajira, wanatafuta ajira, wanatafuta nafasi kama hiyo uliokalia wewe. Wana sifa bora mara tatu ya wewe ambaye umekaa hapo. Wanatamani wakalia hiyo nafasi, lakini kwa sababu ya ufinyu wa ajira imekuwa kupata ajira ni kama bahati. Wewe umebahatika, kwa lugha nyingine umebahatika kupata hiyo nafasi ukakaa hapo ili watumikie watu. Tena mchakato wa kuipata hiyo nafasi uliandika barua ukipiga na magoti, naomba mniajiri, pengine ukatoa na rushwa ili upate hicho kiti uwatumikie watu. Kwa makubaliano mwisho wa mwezi upate ujira wako uweze kuendesha maisha yako na familia yako. Lakini kwa bahati mbaya, sijui ni mtizamo wa aina gani, baadhi ya watu wakishakalia viti hivyo basi hujiona kama wao wamekaa pale kutoa huduma bure. Kumbe wamesahau kwamba wamekaa hapa, wamekaa kwenye viti hivyo kwa mkataba kwamba ukae hapa kwa ajili ya kuhudumia watu na mwisho wa siku kuna ujira wako. Lakini baadhi ya watumishi wakikaa kwenye maofisi haya ya umma au maofisi ya taasisi binafsi huwa wanajiona wao ni bora kuliko wanaokuja kupokea huduma kutoka kwao. Unashangaa kuona baadhi ya watumishi anaweza kumtukana kabisa mtu anayekuja kutaka huduma kwake, wakati kama ni serikali imempa ajira, kaa hapo utumikie watu, mtu anakuja kupata huduma kwake, anathubutu, baadhi ya watumishi wanathubutu kuwatukana watu wanaokuja kupokea huduma kwao. Utafikiri anafanya kazi ile kwa kujitolea. Uislamu unakataza kabisa jambo hili, kuwadhalilisha watu kwa sababu yoyote, kwa sababu ya hali aliyokuwa nayo ya uduni wa nafasi aliyokuwa nayo, labda hana nafasi kama yako, au kipato, au kwa hali yoyote. Kiufupi, Uislamu umefunga milango, haukufungua mlango wa kumdhalilisha mtu, kumtukana, kumtizama kwa jicho la dharau kwa sababu ya hadhi yake, kwa sababu ya kiti ulichokalia wewe, kwa sababu ya huduma anayokuja kuichukua. Kwa sababu kwa kawaida anayekuja kupokea huduma anaonekana ni muhitaji, na wewe unayetoa unaonekana si muhitaji, lakini kiuhalisia hata wewe kukaa kwenye hicho kiti ni muhitaji pia. Ndio maana uliandika barua kuomba. Ndio maana nimesema wako baadhi wamekalia viti hawakuomba tu, walitoa mpaka rushwa. Walijua kwamba kupitia kazi yangu hii ndio nitaendesha maisha yangu pamoja na familia yangu. Maana yake na wewe ni muhitaji, pamoja na kukaa hapo ni muhitaji pia. Na mwajiri wako mkuu itakuwa ni hiyo taasisi ambayo imekuajiri, kama ni taasisi binafsi, kama ni serikali, mwajiri wako mkuu atakuwa ni mkurugenzi. Lakini mkurugenzi, kumbuka kwamba anafanya kazi kwa niaba ya mwananchi. Mwajiri mkuu kwenye dola yoyote duniani ni mwananchi wa kawaida. Hata kumuona rais amekaa pale, yule ni mtumishi wa umma, kaajiriwa na mwananchi. Kwa hiyo mwajiri mkuu wa taifa lolote ni mwananchi. Rais amekaa pale anamwakilisha mwananchi. Kuna baadhi ya majukumu hawezi kuzunguka taifa zima akatekeleza majukumu yake kuwahudumia Watanzania wote. Anachokifanya yeye pale ni kukasimu, kugawa madaraka ili mambo yaweze kwenda kwa umma. Lakini baadhi ya watumishi huwa wanajiona Wakishakaa kwenye viti hivyo kwamba hawa wananchi si lolote. Mimi hapa kaniajiri mkurugenzi, ndio mkurugenzi. Kumbuka hata mkurugenzi huyu kaajiriwa, mwajiri mkuu ni mwananchi. Mwajiri mkuu ni wote pale, nyi wote ni watumishi, awe rais, waziri, sijui nani, wote kimsingi hawa ni watumishi. Mwajiri wao mkuu ni mwananchi. Rais atafanya kazi kwa ajili ya kumwakilisha huyu mwananchi kwa kuaminiwa. Kaa hapo ili uweze kutuongoza, kwa sababu nchi ni kubwa, huwezi ukatekeleza majukumu yote peke yako. Tunakupa mamlaka ya kukasimu, kugawa madaraka. Utamteua waziri, utateua mbunge, utateua sijui nani, ili wakusaidie kutekeleza majukumu, sisi tupate huduma. Baadhi ya watu, baadhi ya watumishi wana tabia ambazo haziendani na matakwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wala utu, kwa sababu ya mtizamo finyu, kujihisi mtu akishakaa kwenye kitu fulani yeye ni bora kuliko anaowahudumia. Kumbuka huyu mwananchi ndio mwajiri wako, unalipwa huo mshahara kwa kodi ya mwananchi. Mheshimu huyu mwananchi, akija ikiwezekana mpigie magoti, mheshimu, ndio bosi wako huyo. Usihisi kwamba kwa sababu wewe umekaa hapo anakuja kutaka huduma basi yeye ndio mhitaji, wewe sio mhitaji. Wewe umekaa hapo, kwa nini usiache kama unafanya kazi bure? Unajua kwamba hiyo ndio nyenzo yako ya kuendesha maisha. Ukitolewa tu hapo utarudi kule uraiani. Kumbuka kule uraiani kuna watu wana sifa mara tatu yako, wanatafuta hiyo nafasi wakae hapo. Wewe umebahatika umekaa hapo unaichezea. Kuna wakati mwingine mimi huwa natafakari kwamba watumishi wa aina hii, kama ningekuwa mimi ndo rais nimekaa kwenye kiti nikibaini kuna watumishi wenye mtizamo wa kuwadharau wanaowatumikia kwa sababu ya nafasi waliokuwa nazo, basi watu ningewaingiza kwenye ajira kwa mkataba. Kuna kauli moja Mtume swalla salam anasema watu hawa annasu alsinatul haq, watu hawa ndio ndimi za kweli na ndio mashahidi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu wakimsemea mtumishi kwamba fulani bwana, ukienda pale kwenye ofisi yake mtu mzuri sana, anakuchangamkia, anakuhudumia vizuri, ana lugha nzuri, yale maneno yale mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni dua. Watu wakikusemea kwa wema ni dua. Unaweza ukafika mbali ukapandishwa cheo kwa sababu ya huduma nzuri, lugha nzuri kwa watu unaowahudumia. Watu wanasikia kwa sababu unaishi na jamii, unawahudumia watu. Wakisema vizuri, yale sawa sawa na maombi, ni sawa na maombi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba fulani anatuhudumia vizuri, unapandishwa cheo. Lakini kinyume chake wakikusemea kwa ubaya, kadhalika ni dua au maombi kwamba fulani nafasi hii haimfai. Hebu tubadilike watumishi, tuone kwamba hawa watu tunawahudumia ndio mabosi wetu. Kukaa kwetu sisi hapa, hii haimaanishi sisi bora kuliko walio nje. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.